Bwana Yesu asifiwe. Tunafungua Biblia zetu Luka 1:26. Katibu atatusomea Mathayo 1:21. Nasoma Luka 1:26, ule mstari wa 1:26 hadi 31. Tunasoma na baadaye utatusomea Mathayo 1:21. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyu ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Tusome Mathayo. Tujaribu kujibana, tujaribu kujibana.
Mathayo
Walio kunyuma wajaribu kusogea hata hapa hivi. Tusogee hapa mahali hapa. Hatutaacha neno la Mungu kwa sababu tuko kwenye mazingira mabaya. Ni lazima tujizoeze. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akatuteke, mvua ije wakati wa neno tunakimbia. Hapana, hatutakimbia, tupo hapa tu. Tujibane.
Samsu kenano
Tusome
Mathayo
kenano kenano
1:21.
1:21 inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Samsu Samsu kenano
Amen.
Amen. Bama benu bale o muchi tuli bichumbi muchi uno. Uno mbula yesengele chiuzi benu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na Jumapili ya kwanza ya mwaka wa 2025.
Niko rekodi. Niko rekodi.
Jumapili yetu ya kwanza ya kuanza mwaka wa 2025. Lakini kuna mambo mamoja ambayo tunataka tuache tunasahisha, kwa sababu ukianza na udhaifu utaendelea na udhaifu. Ukianza na ujasiri utaendelea na ujasiri.